Wanayanga, tayari nipo hapa Kigali Pele Stadium. Napenda kuwakaribisha rasmi kwamba tayari nimeshaingia hapa. Hapa ndipo wanaume miamba, furaha ya wanayanga itakapopatikana, na hapa ndipo ambapo miamba itakipiga hapa hapa tukicheza na El Merreikh ya Sudan. Naomba niwakaribishe rasmi kuanzia hivi sasa. Wanayanga, tupo mahali salama. Kigali Pele Stadium tayari iko vizuri kabisa na tuko tayari kuwavaa wapinzani wetu. Karibuni sana wanayanga, njooni tuujaze huu uwanja. Naamini tutakwenda kupata burudani kutoka kwa wachezaji wetu. Sidhani kama hii pitch itamshinda Max Nzengeli. Sidhani kama hii pitch itamshinda Pacome. Djigui Diarra kule. E bana, kabla sijaenda mbali, muda si mrefu APR na wao wanafanya mazoezi hapa. Kama unavyoona viongozi tayari wameshaanza kuingia pamoja na kocha. Kwa hiyo karibuni sana, tutashirikiana na baadhi ya mashabiki wa Rayon Sport pamoja na APR. Karibuni sana. Wakati huu watazamaji ambao naamini nyote macho yenu yapo hapa Kigali, ambapo tarehe 16 wanaume watakuwa wakikibonda hapa katika uwanja wa Pele Stadium. Napenda kuwapa taarifa kwamba uwanja huu ni uwanja mzuri. Naamini kabisa hapa ndipo furaha ya wanayanga itakapozaliwa siku ya tarehe 16. Kwa hiyo nipende pia kuwakaribisha wanayanga wote ambao wanajiandaa na safari ya kuja hapa nchini Rwanda. Niwaambie tu mambo yako shwari kabisa. Njooni mkiwa na imani ya kwamba tunakwenda kupata ushindi siku ya tarehe 16 ambapo wanaume watakuwa wakikipiga ndani ya uwanja huu. Watu wa Rwanda wamefarijika sana. Watu wa Rwanda wana furaha sana kusikia ya kwamba Yanga inakuja hapa mjini Kigali. So niwaambie tu ya kwamba mashabiki kutoka Tanzania na ambao ni Wanyarwanda lakini wataishabikia Yanga, hakika uwanja wote huu tutaujaza. Wananchi, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu. Tuendelee kuiombea timu yetu, tuendelee kuwaombea viongozi wetu, tujiombee pia na sisi mashabiki wa klabu ya Yanga. Asanteni sana, karibuni sana.